Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mzalamu, tumeiona mechi kubwa kabisa, mechi ambayo tulitamani kuiona. Simba wamecheza mpira mkubwa sana. Hakika kipindi cha kwanza ni kama walikuwa wamedelay hivi, walikuwa kama wanauoga uoga Simba. Hii inatokana na nini?
Simba hajawahi kuwa muoga. Wewe umeuona mpira tuliocheza, tumepiga mpira mwanzo mwisho, hakuna Simba ambayo wamedelay. Ukimwona huyo Simba alo delay, huyo Simba Luala. Simba hii hai delay. Wanao delay wewe unaonaga. Wanakuaga wakicheza baadaye timu yao inakuwa kama wamemwagiwa maji. Unawaona wenyewe kwa wenyewe mashabiki wanaanza kuwa makocha. Kwa hiyo hii Simba sio ya kuwa makocha. Kila mchezaji anajua wajibu wake, ndio maana unaambiwa Simba. Kila mchezaji anatamani kuchezea Simba na si kule kwa wenzetu.
Azamu ni kama wameanza game kwa kupania sana, walikuwa wanafika sana miguuni. Hii ilitokana kutafuta sare katika mchezo huu. Una nini la kuambia?
Siwezi kuwalaumu kwa sababu unajua wanajinusuru na kushuka daraja. Wao waliosema huyu kwamba ndo mpinzani wetu, sisi tumewaachia mpinzani wao wao. Lakini tuliamini kwamba anaweza Azam akawa wa pili, yeye wa tatu, au yeye wa pili, Azam wa tatu. Lakini sasa hivi umemuona Azam anapotea na anazidi kupotea. Sisi leo tumekuja kumpokonya na zile tatu ili aendelee kushuka chini. Kwa sababu mechi yake yeye amekuja kucheza na Utopolo, alikuwa kama anafanya mazoezi, kapigwa pigwa. Lakini ndugu zetu wa Utopolo tuwaambie tu waelewe. Ile kukaa sijui kumuisi Simba atakwamia pale, atakwamia pale, wasahau. Hii Simba kufungwa kwake ni suluhu. Tutakuja kuchukua ubingwa, Simba afungwe hata mechi moja. Hapa hakuna timu ya kutufunga Simba. Tutadraw, lakini bado kwa kuwa tunahitaji sisi kuchukua ili kombe, bado yule alotushikia nafasi yetu tumemwekea tu pale. Lakini inafikia hatua pale tunambidua anarudi kwake. Hii ndio inaitwaga mlungu shibidu, wakunani kauya pasi, wa pasi kaenda kunai.
Ibrahim Ajibu ameondoka Simba, lakini baada ya kocha Pablo kusema kwamba kuna panga kubwa litapita ndani ya Simba, Sakho ni kama amezaliwa upya vile, amekiwasha katika mchezo wa leo. Una nini la kusema Mzalamu?
Sakho ni mchezaji mzuri, ndio maana alichaguliwa. Kwa hiyo waliokuwa wanatubeza wanamuona Sakho mbaya. Yule Sakho yule ndio Morrison mpya yule. Si unamuona anavyochanja mbuga kwenye 18, yeye anafuata mabeki. Sio kwamba mabeki wamfuata yeye, yeye anawafuata mabeki. Bwana uko wapi nikupige chenga? Uko wapi nikutoke niingie kwenye 18? Umemuona leo alikuwa kama kiberenge. Yule ndio Sakho, ndara hii ndio Simba. Alafu wale ni bado wabichi kabisa. Ndio kwanza miaka 21. Sasa tunapokwendea huko ndo yani pale anajifunza, kashakuja kwenye chuo cha soka. Simba chuo cha soka. Unaona kabisa wachezaji wote, Chama kacheza huko wapi wapi, hajapata nafasi ya kwenda kucheza kule. Nixon alkadhalika kaonekana ajui, kaja hapa, kajifunza, kaenda juu tena. Okwi unamuona kila siku anapokwama anakuja hapa tena kujifunza. Tukisema chuo cha soka watu elewe ndugu zetu.
Mzalamu, lakini jana ulimwona Mayele?
Mpira wa jana mimi sikuangalia kwa sababu nilijua kabisa. Yaani mpira ukiwa unamkaa unamwangalia kocha maneno anayoongea, huo mpira huwezi kuutizama. Yaani kocha anakwambia kabisa nikishinda goli moja hawa watarudisha na kuniongeza. Kwa hiyo ina maana mimi nitazuia zuia mpaka mwisho mwisho ushinde. Basi afanye hivyo mechi zote. Kwa hiyo ile mechi mimi sizungumzii kwa sababu najua ni mechi ya aina gani. Watu wameenda kupewa magoli yao. Yaani ile mechi ilishaisha tokea nje. Ndio maana ukamuona kocha kama ana akili timamu anaongea vile, na yule sio kocha bwana.
Hivi kuna watu wanafananisha Aucho na Mkude Simba nungunungu. Una nini la kuambia?
Washike adabu yao, washuke adabu yao. Tena washike adabu yao. Yule atafananishwa na nani? Nungu nungu. Kwa sababu unaiona mipira inavoama kutoka pande za kulia na kushoto. Unaona pasi za ndani, alafu anasafirisha mawinga. Ulimuona leo Shomari? Alikuwa anapewa mipira anatiririka tu muda wote. Lakini ukiangalia alikuwa akichunguliwa Sakho yupo. Akipewa pale Sakho anaitafuta 18 ule. Yaani ukicheza na Jonasi yuko ndani pale, basi wewe kama unacheza winga utamwambia basi usilete. Yaani hiyo ndo kazi ya Jonas Mkude. Mpaka anaitwa nungunungu kwa ajili ya kuzunguka na kuweza kurusha ile mipira mbali. Huu ndo mpira unaotakiwa duniani.
Wanasema penalti ya mchongo bwana Mzalamu.
Au ni huyu?
Tumekosa ya mchongo, tumekosa. Tungeshinda goli lile lile wangesema tumekosa hiyo penalti ya mchongo, tumewaachia, tumekosa, tukaja kuwafunga ndani, labda waseme magoli ya mchongo.
Wameshatangulia visiwani Zanzibar, wanasema wanaenda kuchukua kombe lao, sio kutetea tu, wanaenda kuchukua kombe lao la Mapinduzi. Una nini la kuwaambia?
Mimi najua kweli kile kikombe cha maji chumvi chao, lakini sisi tumewazidi kuchukua. Lakini tunawaambia mwaka huu kwa kuwa majeuri, na wanasema sijui wana Aucho, sijui nani, majina makubwa makubwa. Sio unawaona kina Kanuti wanapiga mpira mzuri kabisa. Unamuona leo nani? Unamuona kabisa Enoka Banga aimbwi, anaenda kuimbwa mtu asiyojua mpira. Mpira wake wa kawaida tu, si huko kutoka kwenu utopongoni huko utoponga. Umeona anaimbwa mtu mwingine huko. Jamani. Wao waache waende kule, kile hatuachii kwa sababu wanawapa vichwa vikubwa. Tunaenda kukichukua kile. Na yule nani si kaambiwa au kubasi? Sikaambiwa basi kule. Au bado yeye yumo?
Nani?
Leo bango lilikuwepo hapa? Hakuna eh? Ndio sisi tukicheza bango hakuna. Hii ndio Simba. Tukicheza sie bango hakuna. Kama kule kuna bango watuambie. Tukicheza sisi mabango yakae yalokuwa na, yani yanayotakiwa kuwekwa kisheria ya mpira.
Hivi Mzaramo, nataka nikuulize kitu moja. Haji Manara yuko wapi?
Wanajua wao, si wao ndo wanajua. Wao ndo wanajua, mimi nitajuaje yuko wapi? Ndo anapotea hivyo. Ndo anapotea hivyo. Yaani hiyo ndo Mungu Shibidu anapotea hiyo. Anabiduka hivyo. Mechi zote. Kwa hiyo ile mechi mimi sizungumzii kwa sababu najua ni mechi ya aina gani. Watu wameenda kupewa magoli yao. Yaani ile mechi ilishaisha tokea nje. Ndio maana ukamuona kocha kama ana akili timamu anaongea vile, na yule sio kocha bwana.
Hivi kuna watu wanafananisha Aucho na Mkude Simba Nungunungu. Una nini la kuambia?
Washike adabu yao, washuke adabu yao. Tena washike adabu yao. Yule atafananishwa na nani? Nungu nungu. Kwa sababu unaiona mipira inavoama kutoka pande za kulia na kushoto. Unaona pasi za ndani, alafu anasafirisha mawinga. Ulimuona leo Shomari? Alikuwa anapewa mipira anatiririka tu muda wote. Lakini ukiangalia alikuwa akichunguliwa Sakho yupo. Akipewa pale Sakho anaitafuta 18 ule. Yaani ukicheza na Jonasi yuko ndani pale, basi wewe kama unacheza winga utamwambia basi usilete. Yaani hiyo ndo kazi ya Jonas Mkude. Mpaka anaitwa nungunungu kwa ajili ya kuzunguka na kuweza kurusha ile mipira mbali. Huu ndo mpira unaotakiwa duniani.
Wanasema penalti ya mchongo bwana Mzaramo.
Tumekosa ya mchongo, tumekosa. Tungeshinda goli lile lile wangesema tumekosa hiyo penalti ya mchongo, tumewaachia, tumekosa, tukaja kuwafunga ndani, labda waseme magoli ya mchongo.
Wameshatangulia visiwani Zanzibar, wanasema wanaenda kuchukua kombe lao, sio kutetea tu, wanaenda kuchukua kombe lao la Mapinduzi. Una nini la kuambia?
Mimi najua kweli kile kikombe cha maji chumvi chao, lakini sisi tumewazidi kuchukua. Lakini tunawaambia mwaka huu kwa kuwa majeuri, na wanasema sijui wana Aucho, sijui nani, majina makubwa makubwa. Sio unawaona kina Kanuti wanapiga mpira mzuri kabisa. Unamuona leo nani? Unamuona kabisa Enoka Banga aimbwi, anaenda kuimbwa mtu asiyojua mpira. Mpira wake wa kawaida tu, si huko kutoka kwenu utopongoni huko utoponga. Umeona anaimbwa mtu mwingine huko. Jamani. Wao waache waende kule, kile hatuachii kwa sababu wanawapa vichwa vikubwa. Tunaenda kukichukua kile. Na yule nani si kaambiwa au kubasi? Sikaambiwa basi kule. Au bado yeye yumo?
Nani?
Leo bango lilikuwepo hapa? Hakuna eh? Ndio sisi tukicheza bango hakuna. Hii ndio Simba. Tukicheza sie bango hakuna. Kama kule kuna bango watuambie. Tukicheza sisi mabango yakae yalokuwa na, yani yanayotakiwa kuwekwa kisheria ya mpira.
Hivi Mzaramo, nataka nikuulize kitu moja. Haji Manara yuko wapi?
Wanajua wao, si wao ndo wanajua. Wao ndo wanajua, mimi nitajuaje yuko wapi? Ndo anapotea hivyo. Ndo anapotea hivyo. Yaani hiyo ndo Mungu Shibidu anapotea hiyo. Anabiduka hivyo. Si unamuona sasa hivi mmoja amumtafuti. Tunatamani kumsikia anaongea ongea. Sasa hivi kawa kama Mama Tariki aongee.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.